Serikali ya Australia yazitaka kampuni za Apple, Microsoft na Meta kukomesha unyanyasaji mitandaoni. Kampuni za Meta, Facebook, Apple Inc na Microsoft zimeandikiwa barua ya kutakiwa kushiriki mikakati ya kukomesha unyanyasaji wa watoto kwenye majukwaa yao, vinginevyo watapigwa faini. Idara ya usalama wa kielektroniki imesema kwa mujibu wa sheria mpya za mitandaoni zilizoanza kutumika Januari, majukwaa ya teknolojia yanalazimika kuonyesha hatua zilizochukuliwa kuondoa vitendo vyote vya unyanyasaji ndani ya siku 28, na ikiwa watashindwa watalazimika kulipa faini ya shilingi milioni 889.1 kwa siku. Agizo hilo linaonyesha msimamo mkali wa Australia wa kudhibiti kampuni za teknolojia, ikiwa ni pamoja na kutunga sheria inayolazimu kulipa vyombo vya habari kwa kuonyesha maudhui na sheria zao zinavyodhibiti unyanyasaji mitandaoni ukiwemo wa watoto bila kuingilia faragha ya mtumiaji. Hii ni NiaMedia tena na tena, endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, kucomment, kushare na kulike.